Shalom, shalom, shalom kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Basi mtoto wa Mungu, na kabla sijaendelea basi kuendelea, ni heri basi niweze kukujulisha kwamba ninaendelea kuandaa safari ya kwenda kuitangaza habari njema nchini Afrika, nchini Burundi mwaka huu. Mtoto wa Mungu, kama nilivyoomba, nahitaji msaada wa maombi. Endelea kuniombea mahali popote ulipo. Ninawashukuru wale wanaoendelea kuniombea, wanaoniambia waziwazi, wanaojiachilia, wanaoacha kula na kunywa, wanaofunga masiku kadhalika, mawiki kadhalika, wakiombea huduma, wakiombea huduma. Mungu awabariki, Mungu awape afya, Mungu aongezee siku, na Mungu awaongoze na wawezeshe kuweza kushinda, ili siku moja muweze kufurahia katika ufalume wake. Mtoto wa Mungu, tena ninawashukuru wale wanaendelea kunifadhili, wale wanaomuomba Roho Mtakatifu na kumshirikisha, wakaelewa kazi ya uinjilishaji, wakaelewa kazi tunayoifanya, kama wakajitoa, wakatusaidia, wakatuunga mkono, maana tusichoke, maana tuendelee ili habari njema isonge mbele. Mungu aende kuongezea, Mungu awajalie zaidi na zaidi, Mungu awape afya, Mungu asikie sauti yao wanapendelea kuomba na kumwita. Mungu aongezee mahali ambapo wanapotoa, awaongezee elfu na elfu. Mtoto wa Mungu, tena naomba kila mara ninasema unahitaji kuniunga mkono mimi, usiniunge mkono hivyo. Ni heri kwanza kuelewa. Tenga muda ukaombe, mushirikishe Roho Mtakatifu. Hiki nachotaka kufanya kina sahihi, ni sahihi, kinamtukuza Mwenyezi Mungu. Hii kazi inamuinua Mungu, inahitajika. Roho Mtakatifu atakapokupa jibu, nawe utajua cha kuweza kuunga mkono, cha kuweza kuunga mkono kazi hii ya Injili. Maana unajua mtoto wa Mungu, mi peke yangu siwezi, siwezi, lakini naamini kwamba wale Roho Mtakatifu anaozungumza nao, anaoibia siri, watendea kuunga mkono kazi ya Injili. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Naamini siku iliyokuwa inapita juzi kunaongelea na kusema kwamba Mungu anasema usiogope, usiogope, maana niko hapa, nitakusaidia. Usifadhaike, usiogope. Haijalishi kunapitia katika magumu, haijalishi leo umepitia, umeamuka, umeumwa, au uko hospitalini, au hali yako iko nzuri, au umepokea habari njema, habari mbaya, maana nasema usiogope. Mungu iko tayari kuweza kusaidia kama umeweka matumaini kwake. Lakini kabla ya kuendelea, tunaenda kuomba basi mbele za Mwenyezi Mungu na kuomba nguvu ili aweze kuwa pamoja nasi muda na saa hii. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya upendo wako, maana mimi na msikilizaji wangu hatuna ujanja tungetumia kuiona siku ya leo, wala sio fedha, wala sio cheo, wala sio mamlaka, ila ni kwa rehema na fadhili zako. Na ndio maana tunakutukuza na tunasema uongezeke, sisi tupungue, uinuliwe nasi tushuke, maana wema wako unatosha Baba. Na ndio maana muda na saa hii tukubalie tuanguke kifudifudi mbele chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, maana unatufahamu, Unafahamu tulivyo, unafahamu kulala kwetu na kuamka kwetu, mawazo yetu na fikiria zetu. Tazama mara ukuwajibika kwetu, tazama hudumu uliyoweka ndani ya kila mmoja, mahala ambapo Bwana tukuwajibia kama ungetaka tuwajibike. Tunaomba rehema, tunakuja chini ya msalaba wako wa msalaba wako ambao ni sadaka ondoayo dhambi. Tunasema tufue, tutakase, tunasogelea kijito cha utakaso chini la bomba lako Bwana Yesu, maana ni damu yako. Fua mioyo yetu nasi tutakuwa salama, tupate kibali maalumu. Asante kwa damu yako ya thamani, asante kwa hiyo damu ya Kalvari, asante kwa hiyo damu inayotupatanisha na wewe, asante kwa hiyo damu inatuweka salama, asante kwa hiyo damu inatuweka huru. Asante kwa damu yako Bwana Yesu. Na ndio maana kwa kuwa tumeshawekwa huru tunakuwa huru. Basi tunaohitaji Roho wako na tunamwita karibu Roho Mtakatifu, maana bila wewe sisi ni kitu bure. Roho Mtakatifu, tunahitaji uongozo wako. Bila wewe hatuwezi tukaelewa ujumbe wa leo. Bila wewe hatuwezi tukapata cha kusema. Tunahitaji ushauri wako, tunahitaji hekima yako. Bila wewe hakuna uponyaji, bila wewe hakuna jibu ya hitaji yoyote. Tunahitaji ushirika na wewe Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji uhusike katika maombi yetu. Tunahitaji kuwe mratibu wa maombi haya ya ibada ya maombi. Ewe Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa kuko mahali hapa. Basi e Mungu, niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoezi, sio kwa ya mazoea, lakini ni kwa ajili wewe uongezeke, mimi nipungue. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni kwa ajili ya hudumu uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana muda na saa hii nasema karibu Bwana Yesu, jifiche ndani yangu, maana mimi sionekane, wewe uonekane. Njoo uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike, kama vile umekusudia kuzungumza naye. Asante Bwana Yesu. Basi nijaze maarifa yako na unijaze hekima yako. Ninakubali, sema na moyo wangu, nami niweze kusema na watoto wako wa kiume na kike. Nami kwa kuwa uko mahali hapa Bwana Yesu, naamini kwamba muda na saa hii Ibilisi anakimbia, maana nami nasema Ibilisi hauna nafasi yoyote ya kuweza kuzuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa kuwa kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii mbinu zako zote ungeweza kupitia ribasika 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 zimefungwa kupitia jina hiyo juu ya majina yote, jina yenye mamlaka ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu wako uko mahali hapa, utukufu wote ni wako, heshima vyote ni vyako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ujumbe wa leo unakuja utuonesha kwamba maana mauti inapatikana katika uovu, katika dhambi. Katika dhambi kifo kinapata nafasi au kinapata nguvu katika dhambi. Na muda unaokaribisha mtoto wa Mungu, karibuni katika neno la Mungu inayotoka katika waraka wa kwanza wa Wakorinto au waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura hiyo ya sura ya 15. Napenda nisome mstari wa 55 hadi wa 58. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kifo, ushindi wako uko wapi? Uwezo wako wa kuumiza uko wapi? Kifo hupata sumu yake katika dhambi, nayo dhambi hupata nguvu yake katika sheria. Lakini tumshukuru Mungu anayetupatia ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapenzi, simameni imara na thabiti. Endeleeni daima kuwa na bidii katika kazi ya Bwana, mukijua kwamba kazi munayoifanya katika utumishi wa Bwana haitapotea bure. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kutusaidia katika siku ya leo. Wewe ambaye unamwamini Kristo, wewe ambaye unamtumaini Yesu wa Nazareti, Yesu wa msalaba, Yesu aliyopigiliwa msalabani, wewe ambaye umemfanya awe Bwana na maisha yako. Maana katika tabu, katika shida, katika suruba unatumaini yeye, unamwita yeye, unasema sina msaada mwingine. Hauko kama wale wanapokuwa katika hali ya shida ya matatizo, wanaanza kutikisika, wanaanza kuacha Mungu, wanaanza kukimbilia waganga wa kienyeji, wanaanza kwenda kutafuta msaada mahala ambapo hauwezi kupatikana. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana leo ujumbe wa leo unakuja kusaidia na kuweka waziwazi kabisa. Kifo, ushindi wako uko wapi? Haya nitayasema, wewe utayasema utakapobahatika na kupata ufalme wa mbinguni na kufaulu, maana kushinda, maana kuvuka, kama Yesu alivyosema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohani sura ya 3 ule mstari, ukisoma mstari wa 20, wa 22 hadi wa 24, ambapo anasema tena, mshindi nitamupa ukaa katika kiti changu cha enzi kama mimi nilivyoshinda, Baba kanipa kukaa katika kiti chake. Mshindi, wakati utakuwa umekaa, wakati utakapokuwa unafurahia pamoja na Yesu wa Nazareti, pamoja na mkombozi wetu, pamoja na mfalme, na ndipo utasema kifo, kuumiza kwako kuko wapi? Na utasema kuumiza kwako uko wapi? Kuko wapi? Uwezo wako wa kuumiza uko wapi? Maana haitakuwa tena, kifo atakuwa na mamlaka juu yako, haitakuwa na uwezo wa kukuogopesha tena, hakitakuwa na uwezo wa kukutia ya kukuumiza tena. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unaelewa. Kama ungeelewa ungetenda mema. Kama ungeelewa leo ungemkabidhi maisha Yesu. Kama ungeelewa leo ungekubali kubadilika. Kama ungeelewa leo ungekubali kumrudilia Kristo katika ukweli. Maana kujirekebisha, kuona kwamba leo nijiulize, je, turumbeti kilia naenda wapi? Je, mwana wako akiniita leo nitasema hivyo? Nitaweza kuzungumza na kusema kifo, ushindi wako uko wapi? Uwezo wako wa kuumiza uko wapi? Nitaweza kusema hivyo au itakuwaje? Kila mmoja kajiulize leo, ukajiulize. Na ndio maana tunapewa ushauri kwamba lakini tumshukuru kupata kifo hupata sumu yake katika dhambi, nayo dhambi hupata nguvu yake katika sheria. Maana tunapovunja sheria inakuwa dhambi inapata uwezo, inapata nafasi. Tunapotenda uovu, tunapotenda dhambi, maana dhambi ni mauti, tunajichimbia kaburi, tunajiua, tunaua moyo wetu, maana roho yetu, tunajitenga na Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ndio mkombozi wetu. Haleluya! Leo unaweza kujiuliza kifo utasemaje wewe? Lakini tumeelewa kifo kinapata sumu, maana kinapata mamlaka katika dhambi. Dhambi nayo inapata nguvu katika sheria, maana tunapovunja sheria ya Bwana, maana tunapotenda maovu, maana dhambi inaingia, inapata nafasi, na dhambi ikipata nafasi na mauti inapata nafasi. Unaelewa mtoto wa Mungu? Unaelewa? Unaelewa maana yake? Na ndio maana tunaitiwa kuogopa dhambi. Tunaitiwa kuogopa dhambi. Anayokuvutia kwenye dhambi, kimbia, kimbia, sema sitaki, maana naua roho yangu, naua roho yangu. Mimi ni mgeni, mimi ni msafiri. Muda Muda Teresia au Mada Teresia au Mama Teresia ndiye aliyokuwa anasema kwamba tuko safarini ya kuelekea mbinguni, tuko safarini ya kuelekea mbinguni. Hapa duniani siyo kwetu, hatuna nafasi ya kudumu. Na alikuwa anasema kwamba basi tukiishi tunaishi kwa neema na msaada wa Mwenyezi Mungu, na tukikufa tuko watoto wake, maana tuko watoto wake. Na tukielewa hayo, tutatenda mema, tutajiepusha na uovu, tutasaidia wayatima, tutasaidia wajane, wale walio na shida kwa uwezo tuko nao. Na kila mara ninasema haujatwikwa watu wote, ulimwengu wote uwe juu yako. Mungu afanye hivyo. Sikiliza Roho wa Mungu. Tutaunga mkono Injili, tutasaidia kanisa, tutapenda kanisa ingali safarini hapa ulimwenguni, kuiunga mkono. Maana kuunga mkono, tutapendana kwa sisi kwa sisi, tutasaidiana, tutaungana mkono, tutaunga mkono Injili. Injili ieneye ulimwengu mzima, kama Yesu alivyosema, habari njema kabla ya kuja, lazima habari njema ihubiriwe ulimwengu mzima, maana kila kiumbe hasije kasema kwamba hatujaelewa, hatujaelewa, hatujaelewa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, basi ujumbe wa leo ukusaidie. Leo tunaitiwa kuwa na bidii. Endeleeni daima kuwa na bidii katika kazi ya Bwana, katika kutimiza matakwa ya Bwana, katika kujitoa, katika kujiachilia. Unaweza kujiachilia tunapofunga chakula chako na kipanani, unafanya nini? Unaunga kanisa mkono, unakipa watoto wa yatima au wajane, unaunga mkono Injili, unafanya nini? Huku unafanya nini? Tuwe imara katika kazi ya Bwana bila kuchoka. Endelea, maana umeanza vizuri, usije ukamaliza vibaya. Maana yake mwisho wa kitu ni muhimu zaidi kuliko mwanzo. Umeanza kazi vizuri, ulikuwa unajitoa, ulikuwa unajiachilia, lakini umelemewa. Kuna sauti imekuja, una watoto na wasaidia namna gani? Wajane wasaidia namna gani? Na lazima umechoka, naomba namna gani? Hauombe tena, hauna muda wa kuomba, hauna muda wa kwenda kanisani kwenye ibada takatifu au kuhudhuria maombi katika vikundi vya kitume. Haleluya, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu apewe sifa. Au katika zebebu yako unapoombea, haunge kanisa tena mkono, hausaidie, umechoka, umechoka. Lakini leo nakuamsha uwe imara, maana yake usipochoka, ukiendelea kutenda mema utavuna. Inasema kwamba mkijua kwamba kazi mnayoifanya katika utumishi wa Bwana haitapotea bure, haitapotea bure. Mbona unachoka? Kazi yake itapotea bure. Endelea kutenda mema, endelea mtoto wa Mungu, amuka tena, simama tena, ondoa ile sauti ya shetani inayokuambia unafanya namna gani, unaunga injili, unaiunga injili namna gani? Fanya jipendeze. Unaweza ukajipendeza, Mungu akataza ujipendeza, lakini uangalie huku unafanya nini kuhusu kazi ya Mungu. Isonge mbele, iendelee, injili iendelee, kanisa ya Bwana iko kanisani endelee kusonga mbele. Wayatima, wajane, maskini, huku unafanya nini? Huku unafanya nini? Utasema sijasikia, au unazuia, unaziba masikio, unaziba macho, ziba, lakini ujumbe unaendelea. Na ndio maana ninasema unapopokea ujumbe huu kabisa wengine, ambia wengine, hapa duniani tumeitiwa kutenda mema, tuko safarini, hatuna na makao ya kudumu, tumekuja mikono tupu, hatujaleta nguo hizi tunazivara, hatujaleta chochote, haujaleta duka hiyo, haujaleta kabati ambayo inajaa nguo, haujaleta fedha, haujaleta duka yako, gari yako, nyumba yako. Vyote tumevikuta duniani, tumekutana navyo duniani na tutaviacha duniani. Na ukielewa hivyo utatenda mema. Ubarikiwe sana, Mungu akubariki. Inawezekana we umeelewa leo na umeelewa kabisa, Na unataka leo kuanza upya, basi rudia maneno haya ninayoenda kusema, yaseme kwa moyo, kutoka moyoni. Fungua moyo wako ukasema kutoka moyoni, ili ukubali kuanza upya. Leo ni tarehe 4, maana maisha yako yanaweza kubadilika kabisa. Nami naomba, rudia hivi: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile zifahamu. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha mauti, katika kitabu cha hukumu, na ukaliandika katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uhai. Maana kuanzia leo Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 8, mwezi wa 8 mwaka 2023, ninakubali Bwana Yesu. Maisha yote ambayo nabakiza kuishi hapa ugeneni, hapa ulimwenguni, naomba uingie ndani yangu, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambaye umekubali kuanza upya, umeamuru kuanza upya, umeamuru kujirekebisha wakati muda wako bado hujamalizika. Basi tunaenda kuomba kwa wale ambao walio na mahitaji, hao walio hospitalini, hao wanaoumwa, wewe ambao unaona kwamba inakwisha, wewe ambao umeona unakata tamaa kulingana na shida lako lote, omba pamoja nami, weka matumaini kwa Mungu. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Inawezekana leo unatoka leo hospitalini, unatoka leo hospitalini, unakuta hali yake inabadilika. Yesu anaweza kubadilisha. Mwambie na kubali kunywa damu yake, kubali kuguse, mwambie niguse, na ukinigusa leo nakuwa salama. Tunaenda kuomba. Usiangalie ni magonjwa sugu, usiangalie ni kansa, ni vivimbe ndani ya kizazi, ndani ya tumbo lako. Yesu anaenda kuponya. Kuna ambao unaenda kupokea uponyaji muda na saa hii. Ukigusa kwa imani, ukigusa kwa imani. Tunaombea walio watasa, walio na wajazito, ili Mungu aende kuwa pamoja na kuwaweka huru. Tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako natuitia kuwa imara katika neno lako, natuitia tena tuwe na bidii, maana tusipochoka ubidii wetu, kazi yetu ya utumishi, kujitoa kwetu hakutapotea bure. Na ndio maana muda na saa hii basi ninawaleta watoto wako ambao wameweka matumaini kwako, ambao wanajitoa, ambao wanajiachilia kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kazi yako Baba, katika siku ya leo, maana neno lako nasema kitabu cha Isaya 58 ambapo unasema kwamba niite wakati utakapokuwa mgonjwa utapona haraka. Kama umesaidia, kama umejitoa, kama umejiachilia kwa wale ambaye wamekubali Bwana Yesu kuwe Bwana na Mwokozi, wanajiachilia, wanajiachilia. Kama Hezekia alikuwa naungua, alitaja kazi alizozifanya na ukaona huruma, ukasikia usikia kutoka mbinguni na ukamponya, ukamwongezea siku. Na ndio maana ninaomba kwa ajili ya watoto wako wa kiume na kike ambao ni wagonjwa, ambao wako na homa, muda na saa hii, haijaisha vipimo imeonyesha makubwa, haijaisha ilikuwa imekata tamaa, lakini Yesu haujashindwa. Maana ambapo kuna magumu, maana ambapo binadamu anasema inakwisha, maana ambapo binadamu anasema haiwezekane tena, hata madawa yameshindikana. Robo shira basaka, robo shira basaka. Yesu, nyosha mkono wako, badilisha mkono wako ambaye ameweka, ukamuguse, ukamuponye, ukamugange. Rabasika, rabasika, rabasika. Endelea kuita Yesu, endelea kuomba, endelea kuomba. Yeye anapita, anapita hapo hospitalini, anapita hapo nyumbani, maana ambapo unalala, enda ugusa mbavu zako, muoneshe mahali ambapo unaumia, muoneshe mahali ambapo unataka aguse, aguse, aguse magonjwa ya kansa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya utumbutumbu, Kasa ndani ya utumbutumbu, kasa ndani ya kizazi, kasa ndani ya mguu wako, ya mkono wako, mahali popote magonjwa ya sugu, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya kisukari, hayo magonjwa ya roho, ya preshe, na achilia damu ya Yesu wa Nazareti, na achilia damu ya Yesu wa Nazareti. Natamka uzima, nasema uwe mzima, robo shira wasaka, natamka uzima, natamka uzima unaopatikana katika jina la Yesu. Naamuru uzima, naamuru uzima. Wewe ambaye ulikuwa unalala, wewe ambaye ulikuwa katika koma, wewe ambaye ulikuwa ujitikise, wewe ambaye ulikuwa umekata tamaa, wewe ambaye ulikuwa unasema kwamba inakwisha kulingana na ambayo amekwambia madaktari, lakini natangaza uzima, natangaza uzima juu yako, natangaza uzima juu yako baba, juu yako mama, juu yako binti, juu ya mtoto huyo ambaye muda na saa hii mnaona ni magonjwa ya magonjwa yanayotokana na ushirikina, huo magonjwa yanayotokana na ushirikina. Maandiko yanasema kwamba ni lazima ushirikina ufe, na vunja na kuharibu na fezehesha yale yote yaliyokuwa ndani yako anayohusika na shetani. Robo shira basaka, robo shira basaka, nimepewa kuvunja na kubomoa, kuharibu na kuteketeza, kujenga na kubomoa katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Tumbo zinakuwa salama, vidonda vinakauka, vinakauka, magonjwa ya figo, magonjwa ya kutoka damu, na achilia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inatosha, inanena uzima, inarekebisha. Yesu anaenda kufinyanga, Yesu anaenda kuumba upya. Usishangae unaposikia moto, maana ambapo ilikuwa na maumivu, maana ambapo ilikuwa na kivimbe, kinatoweka, kinabomoka kabisa, kinatoweka kwa damu ya Yesu. Hiyo ni damu inayoleta uzima. Boshira basaka, roboshira basaka, ninatangaza uzima, natangaza uzima unaopatikana katika jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti ikatoke leo, iachie nyumba yako, maana nyumba yako ni nyumba ya Roho Mtakatifu, mwili wako ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliyopigwa msalabani, aliyo na uzima. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Asante kwenda kuwagusa tena wajawazito, enda kuwagusa viumbe vilimo ndani yao, gusa tumbo za watasa, enda uzifungua mwezi wa 8 kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sikia maombi waliokuita watoto wako wakienda kuomba kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya jamaa lao, kwa ajili ya masomo na mambo mengine kadhalika. Mungu kajibu, maana tunaomba kwa machache, unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu, naomba nikutakie kila heri, nikutakie weekend njema. Endelea kuomba, lakini mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatujatenda dhambi kamwe. Usiogope utangaza Yesu wa msalaba. Usiogope utangaza Yesu wa msalaba. Mtangaza julikane, kwa kuwa Yesu anaishi na kazi zake na utendaji wake. Usiogope, tusaidiane kwa kumtangaza. Kabisa wengine ujumbe huu kwa njia Instagram, kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya Telegram, kwa njia ya email na njia zingine, ili Yesu aende kujulikana, ili watu waende kujirekebisha na siku moja tufurahie katika utukufu wa mbinguni. Na mimi ndipo nitasema kwamba nimefanya huduma nitakapokuona kaka na dada tukikutana, tukimtukuza Mwenyezi Mungu, tukiimba hosana katika utukufu falme wake wa mbinguni. Ubarikiwe sana, uwe na weekend njema. Mungu anakupenda, nami ninakupenda mtoto wa Mungu. Amina.
Ondoa aibu zangu, futa machozi yangu, ni